Nimesikia kwa makini maelezo ya familia walikuwa na ndugu yetu Ng'eno. Familia ya Wycliffe wamesema ya kwamba kuna bibi yake amefanya mambo ya agriculture. Unaona? Head of Public Service. Huyo msichana wa agriculture uende umake sure ameajiriwa kwa wizara ya agriculture. Familia ya Carlos, huyu Carlos alikuwa anafanya kwa ofisi yangu. Ko kaki kainet kimo Carlos, ngiakure Carlos, kakure Robert. Ko Carlos ko kingiro anan noto. So juzi alikuwa amepata barua ya kuajiriwa kama mwalimu. Sasa tumesema hiyo barua ya kuwa mwalimu, kwa sababu hata hajapata mshahara ya mwezi moja. Sasa tutapatia sister yake akuwe mwalimu. Nasikia kuna sister yake ambaye amesomea pia mambo ya ualimu. Familia ya Amos wamesema, familia ya Nicholas kwanza, Boyondono amesema hawana makao, matinye ole menye ko ine sikeng'alal eng yu amamande siacheng'un ole omenye, so utapanga hilo. Alafu familia ya Amos, huyu Amos Rotich amesema ya kwamba mama yake ni single mother. Unaona? Mama yake ni single mother. So amesema ya kwamba mama ni single mother, ako na watoto ambaye anawasomesha. Mtoto huyo kijana aliongea hapo wa university. Sasa huyo ni rahisi, mimi nitachukua huyo nimsomeshe amalize asonge. Wale watoto wengine wawili ambao wamebaki ya huyo mama, wapi Songo? Neno Songo ngi. Wewe Songo, chukua mtoto moja usomeshe. Unaona? Someshe mtoto mmoja na nani mwingine hapa? Na Brighton, wewe Brighton chukua ile mtoto mwingine ya huyo mama usomeshe. Tos temenene? Ngotemenene ijenga? Haya. Na kwa sababu nimesikia ya kwamba hiyo familia yote wako na matatizo hapa kidogo kidogo ya kulipalipa gharama ya mambo yao. Wewe Ntutu utatusaidia ku find out what are the small details, lakini meanwhile nitakupatia milioni 8, upatie kila family milioni 2 2, waende wafanye mambo mengine. Ng'eno alikuwa anafuatilia sana maneno ya shamba ya Ang'ata Baragoi hapa. Na ndio mimi nataka nieleze watu wa Ang'ata Baragoi ya kwamba serikali tumekubali tutanunua, tutalipa hiyo shamba ekari 1,500. Sasa itakuwa shamba yenu pale Ang'ata Baragoi. Na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua. Kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Mambo ya matatizo pale pia tuyatatue. Itakuja. Tutatoa, nitakutafutia milioni 20, nitawapatia.
Tuta 20 million, milioni mbili mbili, milioni 650, tuanze kujenga hiyo maneno.
Tumekubaliana tuanzishe, tutatengeneza barabara ingine. Sasa nimeambia Davis tujenge hiyo barabara tuweke, lakini sasa tumepanga vizuri, tumekubaliana, tumeweka pesa yake, tumekubali tutalipa hizi wa 7 8, tutakuja tuwashughulikie, tutaweka wakashughulika, tatua, tuwashughulikie.
Mr. Kutenga read the moods. Anajua pale kwa mazishi ya Ng'eno hakutakuwa na amani. Anajua watu hawamtaki na huko watu ni one term, Kipsigis. Akaenda na promises, unending promises.
Tutaweka pesa, tutawashughulikia na tutawahakikisha wiki 2-3 zijazo nitatuma.
Watu wamepromisiwa vitu. Utapata wewe, head of public service, make sure huyu amepata kazi ya huko kwa Ministry of Agriculture. Ile barua ya mwalimu nani alikuwa amepatiwa, hakuwa amefanya kazi, patia huyu sister yake. Wewe mzee, tutaongea na wewe shamba, before nitoke hapa tutajua venye tutafanya. Ule mtoto wa ambaye alikuwa university, mimi nita promises, na after hapo jua najua it is very difficult for someone to follow up on hizo promises kwa president they don't fulfill. You will tell me, you will tell me and you will tell me. Families wataachwa huko, amewapatia hope mbele ya watu just kufurahisha the mourners na watu wenye walikuwa huko, to impress them, eh? Hii vile wakati mtajua ile kubebwa na mtaniuliza watu huko, mtaniuliza barabara zimeambiwa zitajengwa huko, kutakuwa na university ya Narok, sijui itakuwa inaitwa hii boma mpya, sijui itaitwa Ng'eno what for affordable housing. Yani huyu mtu anajua kubeba watu ujinga na msikubali. Na I am very happy for the people of Bomet. I am very happy for the people of South Rift. Mmekuwa mkinipigia simu na nyinyi mnasema ya kwamba hata afanye nini amubadilishi msimamo. Ni one term. Badilisheni. Badilisheni. Badilisheni huyu mtu kabisa. Eh? People like Alfred Keter, hao ndio watu wanaongea ukweli. Huko yani you can read the mood of the people. And those people, I can tell you. Unaona watu mnachukia wako huko chini hawana information. Those people politically at this time and age, politically saizi watu wako mature. They know what is happening. And I tell you, you will see how the politics of Rift Valley will change. You will see kina Sudi, kina nani wameje, hadi senator mwenyewe wa Nandi, ni senator wa Nandi huyu, sijui Aaron Cheruiyot, sijui ni wa Kericho ama ni wapi, aje watu waongee. He has been introduced kwao na ni Osoro ama ni nani? Yani imagine, yo, politics is, bro, you people thought you've killed Johana Ng'eno, but the spirit of Johana Ng'eno is roaming around the Kipsigis land and the Kalenjin land, and you will see very soon.